Wakazi wa kitongoji cha Ibooola kilichopo katika kijiji cha Swaya, kata ya Swaya jijini Mbeya, wameiomba serikali iwape fedha kwa ajili ya kufanya mradi wa ufugaji nyuki ili waweze kujikwamua kiuchumi. Taarifa ya Tunu Lugombe ambaye yuko huko Mbeya inasomwa hapa studio na Jacqueline Kombe.
Ufugaji nyuki ni shughuli ambayo Roida Kameta na Veronica Sigwa wanaipenda katika maisha yao yote. Hata hivyo, Roida na Veronica ambao ni wakazi wa kitongoji cha Ibooola Swaya jijini Mbeya wanapenda kufuga nyuki wenye asili ya Afrika kuliko wa kizungu kwa sababu ni watulivu. Hata hivyo, changamoto kubwa inayowakabili wafugaji hawa ni ukosefu wa mbinu za kisasa katika ufugaji wao, na ndipo walipoitumia fursa hii kuiomba serikali na wadau wengine kujitokeza kuwapa mbinu za kisasa.
Nataka serikali tusaidie wakina mama kama kwenye vikundi tunavyokaa, itusaidie pia na kutuelimisha.
Tuna mnazi ya nyuki ya asali, tunauza, tunakula. Hata ukiwa na ugali ni sawa tu, hata ukiuza, hata ukiweka kwenye chai ni sawa tu.
Wakati wakulima hawa wa asali wakisubiri serikali kuwapa mbinu za kisasa, mwekezaji kutoka kampuni ya AHSL ambayo inajihusisha na ufugaji wa nyuki anajitokeza kuwasaidia kama anavyobainisha.
African Honey Solution imejikita kwenye elimu, ndio eneo kubwa zaidi, lakini unufaikaji wa huyu mwanakijiji atanufaika kwa sababu hana muda mrefu kwenye kushughulikia hili jambo la bidhaa ambazo ni za asali, kwa sababu hii ukishatundika tu tayari unasubiri muda wa kuvuna, sana sana utaitembelea mara moja.